Wa Mungu. Eh bwana, kama kawaida niko na mtumishi wa Mungu hapa, ana jambo lake, ana jambo lake. Eh bwana, kama kawaida mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko gudo.
Umetulia?
Sina mbambamba.
Kuna nyimbo fulani imesema wale wanaongozwa na Roho.
Hao ndio wana wa Mungu.
Wale lazima uongozwe na Roho ili ufanikiwe kuingia mbinguni. Bwana, tuko vizuri. Naamini uko vizuri.
Niko vizuri sana.
Lakini pia nimesikia una jambo zuri ambalo unatakiwa kulifanya hivi karibuni.
Ndio, kwa naongea na ndugu wasikilizaji.
Ndio.
Nashukuru Mungu amenipa neema ya kuandaa nyimbo na kufanya video, lakini hizo nyimbo nitakuwa naziweka wakfu, manake maana ya kuzindua eneo ni pale Kisima cha Uponyaji Sogea.
Amen. Ndio. Chumba cha uponyaji.
Ninawakaribisha waimbaji wote wa mkoa wa Songwe na wasikilizaji wote.
Ndio.
Wewe ni mdau wa waimbaji, unapenda kusapoti waimbaji, njoo. Mungu atakubariki kwa sadaka yako. Usikose na kukaribisha mimi Martha Mwaihojo, mwimbaji wa mkoa wa Songwe na Tanzania.
Martha Mwaihojo. Bwana, ana jambo lake tarehe
Tarehe 6 mwezi wa 9.
bwana, hapa hautakiwi kukosa. Tunatamani tukamsapoti tuone vile video ambazo, hebu atupigie kwanza ile naongozwa na Roho.
Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Hey!
Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho.
Bwana Yesu asifiwe tena. Namba yangu ni 0769 00 75 07. Kwa namna yote vile unatamani kunitia moyo, unataka kunibariki, unataka kuzipata nyimbo zangu, namna ya maelekezo, eneo la uzinduzi, namba yangu ni hiyo, naweza nikarudia tena 0769007507. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana.
Bwana, kama kawaida tuko na mtumishi wa Mungu mkubwa sana ambaye anafanya tukio lake mwezi wa 9. Naamini hiyo nyimbo unaoiona hiyo ndio nyimbo yake pendwa ambayo inafanya vizuri. Bwana, kama kawaida ni nyimbo moja kubwa sana ambayo tutaisikiliza live tukiwa naye mwezi wa 9. Hao ndio wanaongozwa na Roho.
Pia watakapoendelea kunifuatilia, nyimbo zipo ambayo ni albamu ya pili
Sasa hii tuna ndio. Naamini viko vizuri.
ambayo inaenda kwamba Mungu wa majira.
Ndio.
Maana Mungu wa majira na nyakati.
Mungu wa majira. Kwa nini hapa hapo umesema Mungu wa majira wakati Mungu muda wote yupo?
Ni Mungu wa majira. Kuna wakati ambao Mungu anakuwa anafanya jambo.
Ndio.
Kuna wakati ambao Mungu anakuwa anafanya jambo. Kwa hiyo unasema Mungu wa majira. Kuna wakati mtu alikuwa hana mtoto, Mungu akampa mtoto.
Ndio. Ndio.
Unasema ni Mungu wa majira.
Ni kweli.
Nilikuwa sina mtaji, Mungu amenipa mtaji. Ni Mungu wa majira. Yaani majira hayo Mungu amefanya kitu. Mungu amefanya kitu.
Bwana, safi kabisa.
Ndio.
Kwa Mungu ni Mungu wa majira.
Yes.
Sio popote yupo wa majira.
Ni wa majira. Yaani pale anapokutendea ndio majira yamefika.
Bwana, nyimbo hiyo tunaipataje kwenye mitandao hasa ya kijamii, unapatikanaje?
Okay, kwa sasa hivi bado sijaipandisha, bado haipo hewani, lakini kwa sababu kuna namba zangu za simu na ndugu wadau wasikilizaji, nitatoa taarifa
Lakini kwenye chaneli yako ya YouTube unapatikana kwa
kwa jina la Martha Mwaihojo.
TikTok unapatikana kwa jina la Facebook, unapatikana kwa jina la Instagram, unapatikana kwa jina la Bwana, support watoto wa nyumbani, mtu wa Songwe, mtu wa Songwe.
Martha Mwaihojo. Martha Mwaihojo. Martha Mwaihojo.